Mtazamaji wa Rick Media, tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha AsiliLab, na leo tutaangalia tatizo la alwaramu laufi, tatizo la uvimbe katika kizazi. Mimi nafahamika kwa jina la Mr. Medical. Sisi tunapatikana Tandale Chama, pale kuna kituo cha mafuta cha Olympic, tupo nyuma ya kituo hicho cha mafuta. Kwa hiyo kwa huduma kama hizi, matibabu na taarifa zinginezo, fika katika kituo chetu tukusaidie. Tukiangalia tatizo la uvimbe katika kizazi, tunaposema uvimbe katika kizazi, uvimbe huu huwa unajitokeza katika kuta za tumbo ama kuta za mfuko wa uzazi wa mwanamke ambazo zinaitwa uterus, na zinasababisha tatizo kama hili la alwaramu laufi, tatizo la uvimbe katika kizazi. Na vimbe zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna uvimbe ambao ndani yake umejaa nyama, lakini aina ya pili kuna uvimbe ambao ndani yake umejaa maji, usaha ama damu. Lakini aina ya tatu kuna uvimbe ambao wenyewe umejaa hewa. Hizi aina zote tatu ni aina za vimbe ambazo tunasema kitaalamu tunaita alwaramu laufi, ni vimbe ambazo kwamba anazipata mwanamke katika kizazi. Lakini utajitambua vipi una tatizo hili la uvimbe katika kizazi? Kuna dalili kadhaa ambazo zikikupata hizo basi zinaashiria una uvimbe katika kizazi. Dalili ya kwanza, mtu mwenye tatizo hili anakuwa na hedhi inayochukua muda mrefu, kwa maana takriban siku 7 na kuendelea. Lakini pia anapopata hedhi atapata hedhi nzito. Lakini dalili nyingine, mtu huyu atapata maumivu makali katika nyonga, ambayo sisi kitaalamu tunasema maumivu haya katika nyonga yanakuja mpaka chini ya kitovu, tunaita alam asfalil batni, maumivu makali chini ya tumbo la huyu mwanamke. Lakini vimbe hizi pia, dalili nyingine ya kujifahamu na tatizo hili ni kupata maumivu makali, tunasema athna iljimai, katikati ya tendo la ndoa. Mtu huyu anakuwa na viashiria vya kupata tatizo la vimbe kama hizi. Lakini dalili nyingine, mtu huyu anapata maumivu makali katika nyonga na chini ya miguu. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo kwamba zikimpata mtu anakuwa na tatizo hili la uvimbe. Lakini wakati mwingine tatizo hili la uvimbe linaweza likamletea mtu tatizo tunaloita IBS, kwa maana ya Irritable Bowel Syndrome, ikaleta infection katika mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu atapata tabu katika mfumo huo kwa sababu ya vimbe kama hizi ambazo zinatoka katika kuta za via vyake vya uzazi. Hizi ni dalili ambazo kwamba anazipata mtu mwenye tatizo hili. Sasa mtu huyu anaweza akapata madhara gani ikiwa tatizo hili halitapata tiba mbadala kwa muda mrefu? Tunasema mtu huyu, moja ya madhara atakayoyapata, anaweza akapata tatizo la kansa ya shingo ya kizazi, ambayo tunasema anapata tatizo katika sehemu tunayoita jihazi almar'a. Lakini pia mtu huyu anaweza akapata ugumba kiasi kwamba akawa kupata ujauzito ni mtihani katika maisha yake. Kwa hiyo hizi ni dalili pamoja na madhara ambayo tumekupa kwa ufupi ili uweze kujijua unapokuwa na tatizo kama hili, lakini pia tuweze kukusaidia. Sisi tunapatikana Tandale Chama kwenye kituo cha mafuta cha Olympic, tupo nyuma ya kituo hicho. Lakini pia mawasiliano yetu ni 0785 34 56 34. Lakini pia unaweza ukatutafuta kwenye mitandao ya kijamii, tunatumia jina la Mr. Medical kwa Facebook, lakini Instagram tunapatikana kwa Mr. Medical _tz. Utatupata hapo na tutaweza kukusaidia. Kwa hiyo ndugu yangu uliyepata kusikiliza darsa hii, basi jua una nafasi ya kujisaidia haraka iwezekanavyo, kwa maana hili tatizo ni tatizo sugu na limekuwa likileta madhara kila siku. Kwa hiyo nipende kusema kwa wale ambao mnatusikiliza na kutufuatilia, wewe uliyekuwa nyumbani, basi unaweza ukajisaidia kwa kufika hapo na tutakusaidia, tatizo hili litaondoka moja kwa moja. Nipende kumaliza kwa kusema fuatilia hizi darsa zetu za AsiliLab ili upate kunufaika na kuweza kujisaidia.